La Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mwana simba uliye mbele ya biashara, toka, toka na kelele zako. Sema na kuteka nyara na kukamata, sikutishi, ondoka kwenye hiyo biashara, kwenye huo ukoo, kwenye hiyo familia. Nimesema watu walio na Mungu wasemeje? Nifuate ninachosema. Kama huna Mungu tulia. Si unajijua mwenyewe? Usitudanganye, unajijua mwenyewe kwamba huna Mungu hapo ulipo, yani huna. Mtu anayejua ana Mungu anajielewa, wamejikamaji freji vipi? Yaani mpaka Mungu yuko. Si naeleweka? Tafuta sana kuwa Mungu awe ndani yako. Na tafuta sana Mungu awe ndani yako. Na ndio maana tuna walokole ambao wanaweza kuwa wanakwenda kanisani kwa waganga wanakwenda. Wenzako wa Nigeria kama wameamua kuokoka, wanaokoka kweli kweli. Wana sacrifice maisha yao kwa Mungu wao kweli kweli. Na kama wameamua kumtumikia shetani, wanamtumikia devil kweli kweli. Yaani wanajitoa kweli kweli kwa sadaka, kwa imani, kwa kafara, kwa nini? Wanajitoa moja kwa moja. Lakini Waafrika nusu nusu. Ndio maana unaona walokole asilimia nyingi wamekonda, wameisha. Hawaamini, wanaamini. Hawaamini, wanaamini. Kwa nini wana mashaka shaka? Sasa Mungu anashindwa kuwatumia kwa viwango vyao vyote. Ulimwona Samsoni pale, Samsoni anatuonyesha kuwa Roho wa Mungu alikuwa hajashuka, lakini kwa ule udhamirifu ambao anamuonyesha Mungu kuwa yuko tayari kukutana na vitisho hivyo vya hizo kelele, anakwenda. Mungu akaona huyu dogo ni mwamba, ila hana mimi na hana uwezo wa kupambana na nani? Na simba. Ila ili aweze kupambana, mimi Mungu kwa sababu nimeuona moyo wake na utayari wake, nina sababu zote za kushuka mimi mwenyewe ili mchane chane simba. Na ndio maana Biblia inasema hata wewe ukiona Mungu anakutumia katika viwango vikubwa, katika miujiza, usijisifu. Usijisifu, kwa sababu anayeweza kutenda hayo yote, hata kuua huyo simba au huyo mwana simba, ni Roho wa Bwana. Roho wa Bwana manake ni Mungu ambaye ameamua kuingia ndani yako wewe, zikawepo hizo nguvu. Kama leo tunasoma Samsoni, kama nguvu za Samsoni, mtu asijidai kwa sababu ya utajiri, mtu asijidai kwa sababu anaweza kufanya kitu fulani, mtu asijidai, jidai kwa sababu Mungu amekupenda, Mungu amekupendelea, Mungu anaingia ndani mwako, anawachakaza adui zako. Uwezo upo, ila Bwana Yehova anataka uone utayari wako. Hatuna hela lakini tayari kumiliki utajiri. Hatuna pesa lakini tuonyeshe kwa Mungu tayari kwamba Bwana wewe ndiye unayetutajirisha. Kwa hiyo kwa kuwa tunakuamini, tunaamini tutapata pesa, tunaamini ili utatatua, tunaamini utamaliza, tunaamini nenda mbele hivyo hivyo. Mwana simba hata kama yuko mbele, nenda hivyo hivyo, jikakamue. Mwambie mwenzako jikakamue. Mwambie mwenzako jikakamue. Hata kama unaumwa jikakamue. Hapo hapo penye hatari ndiko pana muujiza. Tena unatokea sasa hivi. Simama, sema Bwana Yesu, muujiza wangu kwa jina la Yesu unatokea, unatokea kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapo pana muujiza wangu, hapo hapo wanapoipigia kelele, hapo hapo pana muujiza wangu, pana muujiza wangu. Katikati ya magonjwa, katikati ya kelele, katikati ya maadui, pana muujiza wangu. Nisikilize rafiki, kama Mungu amepanga wewe, muujiza wako utatokea kwenye hii madhabahu. Hiyo ndio vita yako, hiyo ndio vita yako mwanangu.
Yaani wewe utakuwa unasikia hapa, yaani utakuwa unakutana na timbwili zinazohusiana na kanisa la hapa. Kwa jina la Yesu, ninaalika Roho Mtakatifu. Ninaalika Roho Mtakatifu. Ninaalika Roho Mtakatifu. Ninaalika Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu rafiki. Unajua unapokuwa na kuelekeza maelekezo haya, pia nguvu ya Mungu itakuwa inajidhihirisha hapa. Utaona nguvu ya Mungu itakuwa ikijidhihirisha baadhi ya kwa watu ambao mbele yao wamewekewa limitation, vikwazo, vizuizi. Mbele yao wamewekewa hivyo vizuizi. Kwa hivyo utaona pia kuna nguvu za giza zitakuwa pia zinajidhihirisha. Kwa maana kujidhihirisha ni nini? Ni kutuambia kwamba huyu mtu tulimzuia, tulimuungurumia, lakini sasa kwa sababu mmetusema waziwazi, tunamwacha na tunaondoka. Kwa hivyo unifuate mimi navyokuelekeza, utauona wokovu, utaona kufunguliwa hapa hapa. Ninajua kuna vikwazo vya aina mbalimbali ambavyo nimewekewa, viko mbele yangu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ninaamini sahihi sawa sawa na hili neno, hata kama umeniroga, nimekuwa mgonjwa, wakifikiri wataniua,